Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tumeandaa topic ambayo itakusaidia kama upo kwenye mchakato au upo kwenye process ya kuhitaji upate mchumba ambaye atakuwa ni sahihi kwenye maisha yako, lakini ambaye hatuweza kusumbua, hatuweza kutesa, na mwisho wa mwisho yale matarajio yenu itakuwa ni rahisi sana kuyatimiza kama ukipata mwanaume au mwanamke mwenye tabia hizi. Kitu cha kwanza kabisa, mwanaume ambaye au mwanamke ambaye ni mwenza ambaye anafaa au mchumba ambaye anafaa kwa ndoa ni mchumba ambaye amekua. Ninaposema kukua, sisemi kwamba unakuta labda ameongezeka umri, labda miaka kadhaa, miaka 20, 30, 50, hapana. Ninachokizungumzia ni mtu ambaye amekua kiakili, yani ametoka kwenye hali ya utegemezi, ametoka kwenye hali ya uvulana au hali ya usichana, bali ameingia kwenye hali ya mwanamke au mwanaume. Ni kivipi? Ni mwanamke au mwanaume ambaye sasa ni huru, sio mtu ambaye bado ni dependent kwa wazazi wake, bado mawazo yake au hisia zake ni tegemezi. Wewe ukifanya hivi mimi siwezi nikafanya. Yaani mtu ambaye yuko tayari kusikiliza kitu na kutoa maamuzi yeye kama yeye, ila sio kusema mpaka bana na kama unanitaka basi ngoja kwanza nikamwambie wazazi wangu. Kwa hiyo lazima uwe ni mwanamke au mwanaume wa sampuli hiyo ndo uwe ni mchumba ambaye ni sahihi. Lakini cha pili, ili uweze kumpata mchumba ambaye ni wa ndoto, ambaye ni sahihi, lazima pia uangalie kwenye masuala ya uwazi na sio mtu wa kujilinda kwamba najilinda bana. Ni mtu ambaye yuko wazi. Ukimletea topic ya kudiscuss kwamba bana, mimi nakuapproach kwa sababu 1 2 3, nimekupenda kwa sababu 1 2 3, nataka tufanye. Sio mtu sasa ambaye bado anaendeshwa na matarajio na mapenzi tu, au sio mtu ambaye anaendeshwa na hisia fulani tu, Ila ni mtu ambaye anaweza kuonesha ile interest kwa mtu au kwenye masuala ya tendo. Yaani kivipi? Kwamba ukimwona mtu una express physically, kihisia unaweza uexpress ule uhitaji. Nikiwa na maana gani? Unajua wapenzi wengi wanakujaga kuwa sio sahihi kwa sababu unakuta bado umemwambia kwamba unampenda, lakini bado anakupiga chenga. Hataki kuwa wazi, hataki kusema ukweli, hataki kwenda direct, hataki kusema kwamba mimi 1 2 3, ila anaanza visingizio. Sasa mchumba ambaye atakuwa ni sahihi kwako na ambaye hatakusumbua ni yule ambaye hana visingizio, yuko open na yuko direct, anatoa mawazo yake waziwazi, matamanio yake waziwazi, ndoto zake waziwazi na hisia zake waziwazi, ili aweze kukusaidia ufikie ile kusudi lako kirahisi. Lakini cha tatu, lazima awe ni honest. Lazima awe ni honest, lakini awe anaishi kwa heshima, awe ni mwaminifu lakini ana heshima. Ni mbaya sana kwamba umkute mchumba, ni sawa umemwona sura yake nzuri, umevutiwa naye, labda body parts, jinsi umbo lake lilivyo, umevutiwa naye, lakini haujui ni maumivu gani utayapata baada ya kufanya maamuzi ya hisia. Maisha yako muda mwingine kwenye kutafuta mchumba, usiangalie tu kwamba kwa sababu nimevutiwa naye, kwa sababu tu nimempenda, kwa sababu rangi yake iko hivi, kwa sababu sura yake iko hivi, au kwa sababu ana umbo hili, it's okay. Lakini kutokuwa mwaminifu kwenye mahusiano huko kutakuharibia kila kitu. Unaweza ushangae ndoto zako zinaharibika, malengo yako yanaharibika, na hata kuja kupata maumivu makubwa sana ambayo yametokana na kitendo ulichokichukua kwa kutoweza kumchunguza mchumba wako kama kweli ni mwaminifu, lakini pia ana heshima. Lakini cha nne, lazima uangalie ni mtu ambaye anakuheshimu, Ni mtu ambaye ana malengo, ni mtu ambaye ana vipaumbele. Lazima nitake nikwambie kwamba maisha yako lazima upambane upate mtu ambaye anaweza kuja kuleta faida kwenye maisha yako. Lazima upambane uangalie mtu sio tu kwa ajili ya kutimiza haja zako za kimwili, kwa sababu itafikia hatua utaoana na mtu, lakini ndani ya muda mfupi tu zile hisia za kimapenzi zianze kupungua. Je, utaweza kuishi naye? Ataweza kukusaidia kwa ajili ya ishu ya mafanikio?
Kwenye ishu ya kupiga hatua, au umeleta mzigo kwenye maisha yako. Watu wengi huwa wanachanganya hapa na hapa, ndo huwa kitu kinachokuja kuwaumiza watu wengi kwamba nimempenda mtu tu kwa sababu nimevutiwa naye, umbo lake, mapenzi juu yake, lakini angalie, je, management ya pesa iko vipi? Je, masuala ya priorities, vipaumbele vyake kwenye maisha ni vipi? Je, ni mtu ambaye amekuja ni kama chuma ulete, au ni mtu ambaye tuna uwezo wa kukaa tukadiscuss? Ni mwanaume ambaye nimempata ambaye hana ndoto kabisa na mafanikio, au ni mtu ambaye ana passion na ana vision? Kwa hiyo muda mwingine wewe usichukulie tu kwamba umempata ni mzuri, ila angalia ana malengo gani, ana vipaumbele gani, lakini je, ana sensitivity ipi kwa mtu mwingine? Je, unapopitia changamoto ana uwezo wa kuguswa na yeye ili aweze kukusaidia? Ana uwezo wa kukuheshimu mawazo yako ukaheshimu? Kwa ukiweza kupata mtu wa vile, jua huyo ni sahihi, lakini tofauti na hapo utakuwa umeingia sehemu ambayo sio. Lakini cha tano, lazima uangalie, je, ni mtu ambaye ana huruma, anaweza kuonea huruma na kukuelewa. Nataka nikwambie kwamba muda mwingine inawezekana umevutiwa naye kwa sababu aidha amesoma, umevutiwa naye kwa sababu ana pesa, umevutiwa naye kwa sababu ana umbo namba 8, umevutiwa naye kwa sababu ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ya kitajiri au amesoma mpaka kidato fulani au mpaka chuo fulani. Lakini hayo yote hayatokusaidia kama mchumba huyo hana ule utulivu wa ndani, hana ile heshima ya ndani, au hana ule huruma ya ndani kwamba je, unapopitia changamoto kwenye maisha, labda umeshuka kiuchumi au umepata changamoto kwenye maisha, je, ana uwezo wa kuonea huruma, kukuvumilia? Ni mtu ambaye ana uwezo wa kuelewa. Muda mwingine usipelekee tu kwamba nimempata mtu basi sokeni mzuri, moyo umempenda, lakini usipoweza kuzingatia hichi, ina maana ni kama umeleta shida, ni kama umeleta tatizo, ni kama umeleta kifo kwenye maisha yako. Lakini cha sita, lazima uangalie, je, ni mtu ambaye unaweza uvutiwe naye kimapenzi, yani muonekano wake unakuvutia, na pia ukimwangalia, yani kwenye ishu ya tendo la ndoa au sex, unaweza uvutiwe naye, ana hisia, ana hamasa. Ni mbaya sana kwamba umpate mtu sawa umemweka ndani, lakini hata ule mvuto wa kimapenzi hauna juu yake. Kwa hiyo huyu ni rahisi sana kuja kutengenezea mazingira ya kucheat, kutengenezea mazingira ya mahusiano yale kuvunjika, kutengenezea mazingira ya kuja kuleta migogoro isiyokwisha, au kuleta mazingira ya kuja kuchokana haraka. Lakini kitu cha saba lazima uangalie, je, ni mtu ambaye ni mcheshi, ana furaha, yani ana asili ya furaha, ana asili ya ucheshi, ana asili ya tabasamu, ana asili ya kutengeneza furaha kwenye maisha. Usije ukashangaa kwamba umempenda mtu sawa ni ana pesa, ni sawa ana umbo fulani, ni sawa labda ana shape fulani, lakini mtu ambaye ni mkorofi, ni mtu ambaye kila wakati amenuna, ni mtu ambaye kila wakati yani yeye na tabasamu hakuna. Sasa utaleta mtu ambaye atakuja kutengenezea maradhi ya moyo, utaleta mtu ambaye atakuja awe ni chanzo cha kuua, kwa sababu huwa kuna msemo unasema kwamba furaha huwa ni dawa nzuri kwa ajili ya moyo uliochangamka, ili moyo wako uchangamke, lakini huzuni ni chanzo cha mauaji hata kuliko magonjwa. Kwa lazima angalia hicho kitu. Mimi napenda sana kwenye kuchagua mchumba, yani usibezi sana na sura, usibezi sana na umbile, usibezi sana na nini, ila angalia, je, huyo mtu ana tabasamu la ndani, ni mtu mwelewa, ni mtu ambaye unavutiwa naye hata kimapenzi. Kwa sababu mwingine anaweza sawa awe na sura nzuri, lakini ile sexual affection unaweza uvutiwe naye kwamba una uwezo wa kupata ile hamasa. Kwa hiyo hivi vitu ukiweza kuvizingatia, nataka nikupe uhakika kwenye kipindi chako cha uchumba, unaweza kukuta unapata mchumba ambaye hatakuja kusumbua, kwa sababu ni mbaya sana kwamba uingie kwenye mahusiano ya kiuchumba, mwisho wa mwisho uane na mtu ambaye anakuja anakuwa mzigo na chanzo cha kukupotezea furaha na maisha ya upendo hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana and see you on the next lesson.